Naam, shukrani za dhati zimwendee Mola wetu ambaye anatuwezesha mimi na wewe tuweze kupata pumzi na kuweza kufuatilia mambo mbalimbali, kufanya shughuli zetu mbalimbali za kila siku. Naam, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe katika chaneli hii ya Mbewa Tiba Asilia ili uwe wa kwanza kupata video na masomo mbalimbali yanayohusiana na tiba asilia. Siku ya leo tutajifunza kuhusiana na ugonjwa wa PID, dalili zake na madhara yake pamoja na tiba yake. Kwanza kabisa ni kueleze tu PID ni neno la Kiingereza ambalo linasimama badala ya pelvic inflammatory disease. Ugonjwa huu una dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni kutoka na uchafu sehemu za siri. Uchafu huo unaweza kuwa ni mweupe au wa njano au maziwa maziwa, na ni mzito uchafu huo ambao unatokwa sehemu za siri. Nikukumbusha tu ugonjwa huu unawakuta sana wanawake, si wanaume. Ugonjwa huu ni kwa wanawake tu na sio wanaume. Dalili ya pili ya ugonjwa huu ni kuwashwa sehemu za siri. Dalili ya tatu ni uke kutoa harufu mbaya. Dalili ya nne ni maumivu ya tumbo chini ya kitofu. Dalili ya tano ni maumivu wakati wa tendo la ndoa. Dalili ya sita ni kuvurugika kwa hedhi. Ndugu yangu, utakapoanza kuona dalili kama hizo, ewe mwanadada, ewe mwanamama, wahi tu kutafuta tiba ili uweze kupona. Lakini pia ugonjwa huu una athari zake. Kila kitu kina athari, kila kitu kina madhara. Ugonjwa huu una athari zake, ambayo ni athari ya kwanza ni ugumba. Mwanamke atashindwa kuzaa kutokana na via vya uzazi vyake vitakuwa vimeathiriwa. Huenda mirija ya uzazi inaweza kawa imeziba kutokana na hilo tatizo la PID. Na madhara ya pili ni mirija ya uzazi kuziba. Unaona? Kwa hiyo mirija ya uzazi inapoziba ndo mtu anakuwa anashindwa kupata ule uwezo wa kuzaa, au via vya uzazi vyake vinashindwa kuweza kuhimili. Na madhara mengine ya ugonjwa huu ni majeraha kwenye mirija ya uzazi. Umeona? Na madhara mengine ambayo ni ya mwisho ni kansa ya shingo ya uzazi. Hayo ni madhara ya ugonjwa huu wa PID. Lakini pia sehemu nyingine ambayo ni nzuri zaidi, ugonjwa huu unatibika. Kwa hiyo mtu usiwe na wasiwasi kwanza kusema nimepata tatizo hili, nitashindwa kupona. Ugonjwa huu unatibika, dawa zipo, na dawa ambazo nitakuelekeza leo ni kama zifuatazo. Kama unaziona hapo hizo dawa za kwenye hiyo picha, kuna dawa hapo kama nne, hizo nimeziwekea tu, lakini dawa zingine nyingi utazichanganya. Hapo kuna habati soda, kuna mduma, kuna uwatu katika hizo dawa, lakini pia kuna mwingajini. Utakachofanya, utaenda kuongezea tena dawa zingine ambazo tutaenda kuziongezea nguvu zaidi, ambazo hapo sikutaka kuziweka, nimeweka tu hizo ni kama mfano, ni hizo ni kama kitovu, lakini pia una uwezo wa kuziongezea dawa zingine ambazo nitakuelekeza hapa, ambayo ni utaongezea mkunde kunde, utaongezea mnengonengo, utaongezea mpingi pingi, utaongezea na habati sufa ili kuweza kuiongeza nguvu dawa hii. Lakini pia usisahau kuongezea dawa inaitwa mwatya. Hizi dawa zote zinapatikana katika maduka ya tiba asilia. Ukiulizia tu mnengonengo, ukiulizia mpingi, ukiulizia habati soda ya unga, unazipata hizi dawa. Kwa hiyo utaenda kuzitumiaje? Utaenda kuweka kwenye chai au maji ya moto. Utakunywa asubuhi na jioni, kutwa mara moja ndani ya siku 14. Matokeo utayaona. Wewe ambaye umeathiriwa na ugonjwa huu, ugonjwa huu unapona, ugonjwa huu unatibika. Wahi sasa upate tiba. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe katika chaneli hii ya Mbewa Tiba Asilia. Namba za simu ambazo zinapatikana, namba ambayo inapatikana WhatsApp ni 0783 73 57 92. Namba nyingine ni 0626 10 40 51. Ubungo Mabibo ndipo tunakopatikana, karibia na soko la Engo, Engo sokoni.
Au unaweza ukasogea kidogo jengo la maktaba kwa mbele kidogo utakutana na duka la tiba asilia limeandikwa Dr. Kapilima. Pale ndipo tunakopatikana. Karibuni sana uweze kujipatia tiba yako. Karibu sana uweze kupata ushauri, uweze kufunguliwa mambo mengine mengi. Dawa za nguvu za kiume zinapatikana, dawa za mivuto zinapatikana. Umefungwa vifungo, mambo hayaendi vizuri, dawa zipo zinapatikana. Karibuni sana. Niseme tu sina la ziada zaidi ya kukukumbusha usisahau kusubscribe kwenye hiyo alama nyekundu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video na masomo mbalimbali yanayohusiana na tiba asilia ambayo utaletewa hapa hapa katika chaneli hii, chaneli yako pendwa Mbewa Tiba Asilia. Shukrani sana. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awaongoze, kwa sababu huwezi fanya jambo lolote pasipo kumtegemea Mwenyezi Mungu.